Hii ni habari kuhusu jinsi ugonjwa wa kipindupindu ulivyobadili maisha kijijini mwetu. Viini vidogo vya vipindupindu ambavyo haviwezi kuonekana huenea mtoni. Ni vidogo sana, lakini ni hatari kabisa. Bila kutambua, wanawake walibeba viini vya kipindupindu nyumbani katika maji. Nzi walibeba kipindupindu kwa miguu yao. Mikono ambayo haijanawishwa pia hueneza kipindupindu. Tulimeza viini vya kipindupindu vilivyo kwenye maji yetu, katika chakula chetu na katika mikono yetu. Ilitendeka kwa haraka hivi kwamba kufikia asubuhi babangu alikuwa ameugua sana. Alikuwa anahara umajimaji ya rangi ya kijivu. Nilishtuka sana hadi nikaenda kutafuta usaidizi. Sikuwahi kuendesha baiskeli kwa haraka namna nilivyofanya. Kumwangalia mara moja tu, muuguzi alitambua babangu aliugua kipindupindu. Ilitubidi kufanya haraka ili kumuokoa. Tuliandaa maji maalum ili kumsaidia. Kwanza, tulifanya maji hayo kuwa salama. Tuliyachuja kwa kutumia kitambaa na kisha kuyachemsha kwa dakika moja. Kisha tukachanganya nusu kijiko cha chumvi na vijiko 6 vya sukari kwa lita 1 ya maji safi. Maji hayo yalionja kama machozi, hayakuwa na chumvi nyingi. Nilihofia babangu angefariki nikimtazama, lakini akapata nguvu kidogo. Muuguzi anieleza sio kila mtu anayemeza vijidudu vya vipindupindu huugua kama babangu, ingawa wao hueneza ugonjwa huu. Sasa nilihitaji kupeleka maji safi katika kijiji changu na kuwafundisha wanakijiji jinsi ya kujikinga na kipindupindu. Nilimuona msichana akiwa amebeba maji. Nilimweleza kwamba angeweza kuyafanya maji hayo yawe salama kwa kuongeza matone ya klorini na kusubiri kwa nusu saa. Kulikuwa na mwanamume ambaye nusura ale kwa mikono michafu. Nilimwambia awe akinawisha mikono yake kwa maji safi baada ya kwenda msalani. Angekula tu kwa mikono safi. Niliwaona wanakijiji wakieneza kipindupindu ndani ya mto wetu. Niliwaambia tulihitaji kuchimba vyoo mbali na mto, angalau umbali wa mita 30. Hili lilikuwa muhimu ili kudumisha usafi wa kijiji chetu. Nilipata mama akiandaa chakula kisicho safi. Nilimwambia kwanza sharti tunawishe mikono yetu kwa maji safi, kisha tusafishe na kutoa maganda kwa chakula, kukipika na kukila kikiwa moto, kukikinga kwa nzi. Nilieneza habari katika kijiji changu chote na kurudi kumtazama babangu. Nilifurahi sana kumwona akiwa na afueni. Kijiji chetu kilikuwa salama. Sisi huchuja na huchemsha maji yetu kuhakikisha yako salama. Hutumia vyoo kila mara na kunawisha mikono yetu baadaye. Chakula kimekingwa kutokana na nzi, huoshwa na kutolewa maganda na kupikwa, na huwa tunanawa mikono yetu kabla ya kupika na kula chakula. Tulisalimisha kijiji chetu kutoka kwa kipindupindu. Eneza habari hii. Kijiji chenu pia chaweza kuwa salama.